بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wengine wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea kuchambua fani ya fiqhi tukiwa katika mada za kidato cha nne, na hapa tukiangazia juu ya uchumi katika Uislamu. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Leo tukiangalia juu ya sera ya uchumi katika Uislamu. Sera, policy ya uchumi katika Uislamu. Jambo la kwanza katika sera ya uchumi katika Uislamu ni kwamba uchamungu wa mtu ndio msingi wa utekelezaji wa mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu hesabu siku ya Kiyama ni kwa mtu mmoja mmoja. Kwa swala zima la uchamungu ndilo limeegemezwa sana katika sera ya uchumi katika Uislamu. Jambo la pili ambalo lipo katika sera ya uchumi katika Uislamu ni uhuru wa mtu binafsi kufanya analolitaka maadamu jambo hilo liko katika chumo la halali. Yaani kwa lugha nyingine, mtu yuko huru kuchuma kwa chumo la halali, lakini bado ajue kwamba uhuru wake una mipaka. Haya tunayapata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutolea mfano wa uhuru wa mwanadamu katika kuchuma kwa kusema hivi katika hadithi iliyonukuliwa na Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hebu tuchukue mfano wa meli inayosafiri baharini ikiwa imejaza abiria ambao wamekaa katika sehemu zote za chini na za juu. Sasa iwapo abiria mmoja aliyekaa katika sakafu hiyo ataamua kujipatia maji kirahisi kwa kutoboa pale alipoketi, na iwapo abiria wengine watamzuia kufanya hivyo, na ni wajibu wa abiria hao kumzuia of course kufanya hivyo, watamnusuru yeye na wao wenyewe wanakufa maji. Iwapo watamwacha atoboe, basi watazama wote walio chini na walio juu ya meli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mfano huu kuonyesha kwamba uhuru wa mwanadamu kuchuma una mipaka, kwamba na kama mipaka hiyo haitazingatiwa, watakaoathirika na huo uhuru ambao umechupa mipaka ni wanadamu wote, bila kujali kwamba yule amechuma au na wale wengine waliokuwa wanaangalia ya kwao. Kwa hiyo ni muhimu swala zima la kuchunga mipaka na ambayo mipaka hiyo inatakiwa isimamiwe. Kwa hiyo basi, anasema wajibu mkubwa wa serikali ya Kiislamu ni kusimamia haki na kuzuia dhulma katika maisha ya jamii. Na haki hizo ni kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuandaa mazingira mazuri ya kihuduma na kimawasiliano, kuwawezesha kila raia kujiletea maendeleo, na inao wajibu wa kuingilia kati ili kusimamia haki na kuzuia dhulma. Jambo la pili ambalo ni wajibu kwa serikali ya Kiislamu kwamba mambo ambayo ni haramu hayapewi nafasi katika jamii. Mfano wa mambo hayo ni kamari, umalaya, uchawi, ulevi na kadhalika. Lakini ukiangalia katika jamii za kitaghuti unakuta kamari inapewa nafasi kubwa, inapewa na matangazo mengi, inapewa majina mengi ili watu waendelee kucheza kamari. Kwenye jambo ambalo hili ni haramu kwenye serikali ya Kiislamu haliruhusiwi. Jambo la pili ni umalaya. Kwenye Uislamu umalaya ni haramu, kwa hiyo lazima mambo yote yanayopelekea umalaya yapigwe marufuku. Sasa lakini baadhi ya nchi unakuta tayari kwa sababu hazizingatii miko ya Uislamu, wanasema hawa nao ni Wanapambania maisha. Wanapambania maisha na wakati mwingine wanadiriki hata kuchukua kodi kutokana na kazi yao hiyo ya umalaya na kuingiza kwenye uchumi wa kila siku, jambo ambalo linapelekea uchumi mzima wa nchi inakuwa ni haramu. Jambo jingine ni masuala ya uchawi, masuala ya ulevi na kadhalika. Mambo yote haya ambayo ni haramu hayapewi nafasi katika jamii ya Kiislamu. Ni moja ya majukumu ya serikali ya Kiislamu. Lakini jambo jingine ni serikali itoe fursa sawa kwa watu wote kuendeleza na kuvikuza vipaji vyao kwa kuwapa fursa sawa katika masuala ya elimu na mafunzo. Sehemu ya gharama kama si yote igharamiwe na serikali. Hili nao ni wajibu mwingine ambao unatakiwa uwepo pale. Jambo jingine ni kuhakikisha kuwa kila kazi ya halali inafanywa katika ubora wa hali ya juu. Sio kwamba watu walipwelipwe tu, hapana. Kila watu wafanye kazi lakini kwa nafasi, kwa weledi wa hali ya juu. Jingine ni kuweka utaratibu utakaosaidia kuepusha madhara kwa wafanyakazi na watu. Mfano swala la viwanda liwe wapi na kadhalika. Yote haya yanatakiwa yasimamiwe. Jingine ni serikali ya Kiislamu kuingilia kati usambazaji wa bidhaa ili kuepusha watu kuhodhi vyakula na bidhaa nyingine muhimu kwa lengo la kupandisha bei. Jambo jingine ambalo ni wajibu wa serikali ya Kiislamu ni kuweka miundombinu ambayo inatakiwa ijengwe na serikali na kuidhibiti. Mfano mabarabara, reli, madaraja, maji ya bomba, mitambo ya umeme, simu na kadhalika. Ni jukumu la serikali kufanya hivyo. Hiyo ni sehemu katika sera ya uchumi katika Uislamu. Lakini jingine katika sera ni swala zima la kugawanya, ugawaji. Serikali ina wajibu wa kusimamia utoaji na ukusanyaji wa zaka, ina wajibu wa kutoza na kukusanya kodi, pia ina wajibu wa kutoza na kukusanya jizia, yani aina ya kodi ambao hutolewa na wasio Waislamu wanaoishi ndani ya dola ya Kiislamu. Lakini jambo jingine ni kuchukua hatua ya kupunguza tofauti kati ya maskini na matajiri kwa kugawa zaka na kutoa huduma muhimu bure kwa wale ambao ni maskini. Lakini jingine, baada ya kumaliza hiyo swala la sera, tunaangalia juu ya haki na uhuru wa kuchuma katika Uislamu. Haki ya uhuru na kuchuma katika Uislamu. Kuchuma kwa njia za halali ni wajibu kwa kila mwenye uwezo wa kufanya kazi. Haitakiwi mtu kuwekewa vikwazo vya kuzuia watu wasitumie vipaji vyao na uwezo wao wote katika kuchuma vya halali. Serikali itoe motisha na vishawishi kuwavutia watu binafsi na katika vikundi kujiingiza katika sekta mbalimbali za uchumi. Vile vile kila ambacho mja amechuma ana haki ya kukimiliki, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema katika sura 4 aya 32, wala msitamani vile ambavyo Allah amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine. Wanaume wanao sehemu kamili ya vile walivyovichuma na wanawake nao wanao sehemu kamili ya vile walivyochuma, na muombeni Allah fadhila zake, hakika Allah ni mjuzi wa kila kitu. Lakini nyingine ni biashara, kwamba ni moja ya jambo ambalo limepewa hadhi ya juu katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maendeleo ya mwanadamu ulimwenguni yalianza pale biashara ilipoinuka na kuufanya utajiri wa ulimwengu ufike kila kona ya dunia. Lazima wawepo na kusambaza bidhaa za shambani na zile za viwandani katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huu ni uhuru, sehemu ya kuchuma katika Uislamu. Na vile vile Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba na haya ni kwa sababu wanasema biashara ni kama riba. Wanasema biashara ni kama riba, lakini Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na kuharamisha riba. Mwenyezi Mungu katika sura ya pili ya 275 amesisitiza sana juu ya swala zima la biashara. Amesema hairuhusiwi biashara iandamane na riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mfanyabiashara wa kweli na mwaminifu atakuwa pamoja na mitume na masadiki na mashahidi. Kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wafanyabiashara watakusanywa pamoja na wakosaji, ila wenye kumwogopa Allah, wacha Mungu na wakweli. Kwa hiyo kama mtu ambaye anafanya biashara lakini hazingatii yale ambayo anapaswa kufanya, basi atakusanywa pamoja na wale wakosaji. Sasa hebu tuangalie miiko na taratibu zilizowekwa na Uislamu katika masuala zima ya biashara. Mosi ni kwamba pasiwe na udanganyifu wowote katika uuzaji na ununuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah amrehemu yule ambaye ana mahusiano mema wakati akiuza, wakati akinunua na wakati wa kutoa uamuzi. Pia uaminifu katika upimaji ni kitu ambacho kimesisitiziwa sana katika Qur'ani. Kwa mfano sura 17 ya 35, Mwenyezi Mungu anasema, natimizeni kipimo mpimapo na mizani zilizo sawa, haya ni wema kwenu na ni bora mwishoni. Kutotimiza vipimo hupelekea kuangamizwa. Mfano watu wa Nabii Shuaibu waliokuwa na tabia ya kupunja vipimo. Sura 83 aya ya kwanza na hadi ya 4 inatuelezea namna ambavyo waliweza kuangamizwa. Maangamizi yaliwathubutikia wapunjao wenzi wao ambao walipojipimia kwa watu hupokea kipimo kamili, lakini wanapowapimia kwa kipimo cha vibaba au mizani au vinginevyo, wao hupunguza. Je, wao hawafikiri ya kwamba watafufuliwa? Mwenyezi Mungu anauliza hili swali ili na sisi tujue kwamba mwiko wa kwanza ambao tumepewa ni kwamba pasiwe na udanganyifu wowote katika uuzaji na ununuzi. Jambo la pili ambalo ni mwiko ni katika biashara, pasiwe na viapo. Watu wana tabia ya kuapa sana. Abu Qatada ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema kuwa mwangalifu na viapo vingi katika uuzaji, kwa sababu japokuwa kunarahisisha uuzaji lakini kunapunguza baraka. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na kunukuliwa na katika kitabu cha Sahih Muslim. Jambo la tatu katika miiko na taratibu zilizowekwa na Waislamu katika biashara ni kuwa pawe na uhuru kamili kwa mnunuzi wa kukataa au kukubali bidhaa baada ya kuiangalia. Uhuru huo utaendelea hata baada ya kununua kama atagundua dosari yoyote katika bidhaa kabla ya kuanza kutumia au kukataa kwa ajili ya bei kabla mkataba wa kuuziana haujakamilika. Bin Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, mnunuzi au muuzaji, kila mmoja katika hao ana uhuru wa mapatano na mwenzake, ili mradi tu hawajaachana. Ila kwa uhuru wa uamuzi wa mnunuzi anaweza akakataa bidhaa hata baada ya kuelewana. Hii ni katika hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa katika Sahihi Bukhari pamoja na Sahihi Muslim. Baada ya kuangalia hayo, jingine ambalo tutakuja kulitazama kwa kina ni swala zima la biashara haramu, biashara ambazo zimeharamishwa. Na biashara ambazo zimeharamishwa kimsingi zimegawanyika katika namna mbili. Kuna ambazo ni biashara imeharamishwa moja kwa moja, japo misingi ya halali iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala imefuata. Hizi zimeharamishwa kwa nafsi yake. Miongoni mwa biashara hizo ambazo zimeharamishwa kwa nafsi yake katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muzabana. Ya kwanza ni muzabana. Muzabana maana yake nini? Ni kunufaika kibiashara kutokana na matatizo ya wengine. Mwenye shida asaidiwe, asikandamizwe. Muzabana imeharamishwa kwa muuzaji na mnunuzi. Kinachouzwa na kinachobadilishwa nacho ni lazima kifahamike kwa wote, mnunuzi na muuzaji. Pili ni muawama. Huu ni uuzaji wa matunda na nafaka na mazao mengine shambani kabla ya kukomaa. Na ya tatu ni hablu habala. Hablul habala ni kuuza kilicho tumboni kabla hakijazaliwa. Haya tutafafanua vizuri katika kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangalia pia na uuzaji wa bidhaa kabla hazijafikia mnunuzi, na vile vile uuzaji wa bidhaa njiani kabla wauzaji kufikisha bidhaa sokoni. Hayo tutakuja kuyatazama katika kipindi kijacho. Hadi kipindi hicho, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.